Funika kati kati, usifungue kati kati kati, funika kati.
Unaambiwa funika kati. He goes by the name Bro Daniel K. Anaitwa Bro Daniel K. Right now makazi yake yako huko nchini Marekani, la asili yake ni hapa hapa Afrika ya Mashariki. Baada ya kutamba na ngoma kadha wa kadha huko nyuma, ngoma kama Usherati ambayo aliachia mwezi mmoja tu hivi uliopita na nyingine nyingi, ngoma kama Mutachanganyikiwa na nyingine nyingi. This time around Bro Daniel K amekuja na mzigo unaokwenda kwa jina la Funika Kati, bonge moja la dubwana, bonge moja la benga. Hii ngoma ikipigwa club na imani kabisa lazima watu wacheze. Ni ngoma ya kuchezeka, ni muda wa kucheza, sio muda wa kulialia, right? Ukiumizwa na mapenzi, hizi ndo ngoma za kusikiliza. Sasa kuna mtu anaumizwa na mapenzi alafu anasikiliza ngoma za kulialia, lazima ulie tu na maumivu yazidi kuwa mengi. Lakini ukiachwa ukiwa na mawazo alafu ukasikiliza bangers kama hizi, basi mawazo yote yanaisha. As normal as usual, kuisikiliza na kutazama ngoma hiyo mwanzo mpaka mwisho, mimi sio mchoyo. Nimekuwekea link hapo chini kwenye sehemu ya description. Kitu ambacho wewe inabidi ukifanye ni kuifungua hiyo sehemu ya description hapo chini, bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kusikiliza wimbo huo mzuri kabisa wa kuchezeka kutoka kwake Bro Daniel K. Alafu uje hapo uniambie unauonaje mzigo. As you know, mi huwa nakuja hapa na kuletea ngoma kutoka kwa wasanii mbalimbali, alafu nakuacha wewe uwe judge. Sasa wewe ndo unakuja kuniambia, lakini hii ni baada ya kwenda kusikiliza kwanza ngoma. Uje hapo niambie unaonaje kipaji cha Bro Daniel K na unaonaje ngoma hiyo inayokwenda kwa jina la Funika Kati, ngoma mpya kabisa bado ya moto. Binafsi nimependa sana idea ya ngoma. As you know, nowadays ili utengeneze hit song lazima uwe na idea kali. So Bro Daniel K amekuja na idea kali, alafu mzigo wenyewe ndio hivyo benga, pigwa club, najua watu wanatafutana huko. So nenda kasikilize, alafu uje hapo uniambie mzigo unauonaje. Majina yangu naitwa Middlesimba, Mr. MADDLE, that's my name. Bye bye till the next time.